Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakuletea habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Machi 6 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Yale ambayo tumekuandalia leo, ndugu mtazamaji na pia msikilizaji, kwamba kumeweza kufanyika mkutano mkuu wa kisiasa katika maeneo ya Lubero kwenye chumba cha mikutano cha Lubero, nafasi ambako ilizungumzia kuhusu ziara aliyoifanya mwanabunge wa taifa Antipas Mbusa Nyamwisi katika nchi ya Uganda kukutana na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni. Nini ambacho kiliweza endelea? Mbunge wa taifa Antipas Mbusa Nyamwisi, na ambaye aliweza kuchukua nyadhifa kadhaa kwenye baadhi ya serikali, aliweza kufanya ziara iliyompelekea huku na kule, na ziara ya hivi karibuni ni ile iliyompeleka katika nchi ya Uganda, nafasi ambako aliweza kukutana ana kwa ana na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni. Nini walichoongea? Nini walichoafikiana? Kwa nini kwenda kukutana na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, rais ambaye au nchi ambayo askari wake wanapatikana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa sehemu hizi za mashariki mwa nchi, hususan katika maeneo ya Beni, Lubero, Butembo na sehemu ya mkoa wa Ituri. Mengi zaidi mtayasikiliza kwenye taarifa zetu hizi. Kile ambacho nitakuomba wewe ambaye bado huja subscribe, yaani kujabone, usikose kujabone. Wewe ambaye bado huja like, tafadhali usikose ku like, usikose kuacha comment yako, na hatimaye usikose kushare, yaani kupata je kwa ndugu jamaa na marafiki. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa, na hivi utatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Basi takuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Nini tumekuandalia? Walio karibu na mbunge wa taifa Mheshimiwa Mbusa Nyamwisi aliyechukua nyadhifa kadhaa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye baadhi ya serikali nchini humu, ambaye si mwingine bali ni mwanasheria aliye pia mshauri na msaidizi wake Bwana Mbusa Nyamwisi, mwanasheria Muhindo Mudumbi Jackson aliweza kuwa na kikao cha kisiasa na wakahaji wa maeneo ya Lubero, sehemu ambako ndiko alichaguliwa Bwana Mbusa Nyamwisi, kwa ajili ya kuwapa ripoti au kuwaripotia kile ambacho anaendelea kufanya Bwana Antipas Mbusa Nyamwisi katika harakati zake za kidiplomasia ili amani madhubuti iweze kurejea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanasheria huyo ambaye ni yeye aliye karibu naye akifahamika kama vile mmoja wa wasaidizi kama vile washauri wa mbunge Mheshimiwa Mbusa Nyamwisi Antipas aliweza kukutana na watu wa tabaka mbalimbali katika maeneo ya Lubero, huku akiwazungumzia ziara anazozifanya Bwana Mbusa Nyamwisi, akigusia swa ziara yake ya hivi karibuni iliyompeleka hadi nchini Uganda huko Kampala, nafasi ambako aliweza kukutana na rais wa nchi hiyo Yoweri Kaguta Museveni, wakizungumzia masuala kadhaa yanayoelekea usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, kwa upekee tukichukulia mji wa Butembo, jiji la Beni na maeneo ya mkoa wa Ituri, haswa inapofahamika wazi kwamba askari wa Uganda UPDF wanapatikana sehemu za Lubero, Butembo, Beni kama vile huku Ituri, tukichukulia wilaya ya Irumu na maeneo ya kando kando. Kwa upande wake mwakilishi huyu wa Bwana Mbusa Nyamwisi ambaye si mwingine bali ni wakili Muhindo Mulumbi Jackson aliweza kuwa na haya ya kuzungumza alipohujiwa na mwenzetu huyu. Aliweza kusema.
Amekuja kukutana na wale ambao walimchagua Bwana Mbusa Nyamwisi ili kujua malalamiko yao, nini wanachokitaka, mahitaji ni gani, ili aweze kuyafikisha kwa wale wanaohusika na ambao huenda wanaweza wakapata suluhisho. Wakili huyu aliweza kuhojiwa na mwenzetu Jean Pierre Matungulu Kiwede, naye akawa mwenye kujibu kwa namna hii.
Vacances parlementaire, mimi nakuwa assistant parlementaire wa mzee Antipas Mbusa Nyamwisi, na règlement intérieur kwa kipengele ya 115 inasema député national à part ule mwenye ku bureau ya Assemblée nationale anapaswa kuwa na assistant parlementaire wa kumsaidia kukazi. Antipas Mbusa Nyamwisi amejielekeza huko na huko katika maneno ya diplomasia akitafuta amani hapa, na mumeona yenye ametenda kufika leo, ingawa tutamfikishia raporo afanye ayulu. Ndio kwa maana mimi nifika hapa nikuye tafuta ingine shida yenye iko nimupelekee ripoti ili aendelee kutumika gisi anavyotumika, na inabidi tumuombee, kwani yote kuzunguruka huku saa moja, saa zingine anaenda kwa pesa yake binafsi, ingawa tu ikunatumika pamoja na president wetu President Felix Tshisekedi, naye mwenye tunapaswa ombea, tunamwavoye toujours ile maonde positif, tusimtumie mate mabaya, kwani Biblia inasema utawala yoyote anatoka kwa Bwana, toute autorité vient de Dieu.
Na kuna swali nyingi ambazo zimetolewa na wahudhuriaji kwa mkutano, na ni wakati ambao adui yuko pembezoni mwa mji wa Lubero. Ni uhakika gani ambayo unapasha tolea kwa wakaaji ambao wamekwisha kukusikiliza?
Sawa, nifika hapa nikaenda niende salimia wanajeshi wa UPDF, mkubwa wao akanielezea kwamba kulikuwa shida Kaeri na Kasugho, tayari wameenda kule na wako natumika kule, inabidi tuwaunge mkono kwa na wapatia mainformation kama kuko shida fulani, wenyewe unaona maneno haiendeke vizuri, ili waende fika pale. Waliturassurer que juu wako mu opération contre les ADF, hawatapenda batu wengine bakuye jisuperposer kwa hii maopération, kwani wakajisuperposer kwa ile maopération wanawaza jifanya wale waliokuwa wa ADF wanajifanya watu wao, wala wanavaa sheti za saa zao, na hivi opération itashindikana. Kwa hivyo walituambia serikali ya kwao imeongea na wale watu wengine wa kusema wasiendelee kwenye UPDF juu kuko opération.
Ujumbe la mwisho.
Ujumbe la mwisho ni kuambia watu tukuwe na yenyewe wanaita kwa Kifaransa espérance. Espoir ndio yenyewe inaacha watu wana vivre. Kuna kwa hadithi moja wanasema wakati Mungu aliumba mwanamke na mwanaume akapatia mwanamke kakofre wala kabwate moya hivi, ule mwanamke alikuwa akiitwa Pandore, akamwambia utafungula hiyo kabwate ile siku ndakupatia signe. Malheureusement mwanamke alifungula mbele na sasa alifungula ile yote yenyewe ilitoka kitu ya mubaya ilitoka na hii katika hiyo boîte. Kitu ya muhimu ya yenyewe ilitoka ilikuwa tu ni espérance, ile kukuwa na mafikiri kitu itaendeka mzuri, na ndio yenyewe inachaka tunaishi kuko nao wenyewe wenye kwenye vita mais sawa na perdre espoir anaweza jitundika, mais sawa ungali na espoir, na Biblia inasema unakwaka unaweza ishi, kwani hata simba yenyewe ilikufa haina tena valeur ya sawa ya imbwa yenyewe ingali. Tukuwe na espoir que wa autorité wetu nao wako na waza watatumika na tunge mkono wale wenye kunatusaidia.
Kwa kweli maswali yalikuwa mengi kwa wale ambao waliweza kuhudhuria mkutano huo ambao ulikuwa ni wa kisiasa aliyouitisha kwa ajili ya kuwasikiliza wakaadi wananchi ambao ndio waliowachagua wao, ikiwa leo wanapatikana bungeni Au katika sehemu na nyazifa zingine mjini Kinshasa. Kwa upande wake, kiongozi wa asasi za kiraia katika maeneo ya wilaya ya Lubero, ambaye bila shaka kutokana na alisifu ujasiri wa mzee, kwa upande wake aliweza kusifu ujasiri wa mzee Antipas Mbusa Nyamwisi, akimuomba kwa mara nyingine tena kwa ushirika wake katika kuwalinda raia walioko katika sekta ya Bapere na utawala wa Baswaga, ambapo raia wasiokuwa na hatia wanaendelea kuuawa na wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF. Upande mwingine akaweza kutetea vile vile wafungwa wanaopatikana ndani ya gereza kuu ya Kakwangura huko jijini Butembo ambao wanaishi maisha duni. Mazingira ambamo wanaishi ndani ni ya huzuni na wanapitia changamoto nyingi sana, magumu ya kila aina. Kwa mwisho, Mwalimu Mulumbi Jackson aliweza kuhakikishia wakaaji uungwaji mkono kamili na azma za UPDF, jeshi la Uganda, kwa usalama wao kutokana na juhudi za Bwana Antipas Mbusa Nyamwisi, na ambacho ndicho kiliweza msukuma yeye kwenda nchini Uganda ili kuweza kuzungumza na rais wa nchi hiyo ili waone jinsi gani wanaweza kulinda amani usalama sehemu za kaskazini mwa wilaya ya Lubero kama vile jiji la Butembo, jiji la Beni na maeneo mengine ya mkoa wa Ituri yaweze kuishi usalama na amani madhubuti. Katika yote hayo, wakaaji ambao waliweza kuhudhuria kikao hicho cha kisiasa walikuwa na mtazamo gani? Mmoja miongoni mwao aliweza kutupa maoni yake na hisia zake kuhusiana na kikao cha leo.
Tunashukuru sana mjumbe wake mzee Antipas Nyamwisi kwa maneno ambayo amekuwa atupitizia hapa kunako site yetu ya Lubero, japokuwa kuna mengi ambayo tunambebesha, ilibidi yeye achukue hiyo maneno sawa yake alawa ya mengi sana. Tunapita hali mbaya sana huku kwetu, na tunashukuru sana kwani alituletea ile ujumbe wake kwenda huko Uganda kwenda simulia na presidenti wa huko Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na hiyo mapatano yabo hii imetusaidia kidogo, kwani Lubero kwetu hapa tunasinzia kidogo na tunaona kazi kubwa ambayo Mbusa Nyamwisi ametufanyizia huku kwetu, ila tu inabaki tu angalie namna gani kubeba mizigo yetu, yeye kama mchaguliwa wa kwetu aipeleke karibu na wa autorité penye banapasha tupatia solution kwenye tuko naishi, kwa sababu serikali zetu zinanyanyasa sana, zinapora mali, zinafanya violence. Alors ile yote inasababisha ukosefu wa usalama, na ingine ma mouvement zenye ziko na kuwa zenye ziko natokea huku na huko, vraiment zingetusaidia sana. Yeye kama mchaguliwa wa kwetu atubebee ile muzigo karibu na presidenti rais wetu wa nchi, asimulie naye, amuoneshe umuhimu wa population na magumu yote ya population ambayo ya Lubero inapitia hizi siku. Kweli hapa kwetu sisi kweli tunapumua kidogo, mais ma ngambo zingine haziendeki kwa sababu UPDF kweli ilikuya kusaka ADF, mais M23 wakati natokea huku inatutia katika musuko mingi, tunakosa kama tuendelee wapi, kwa sababu chini kuna ADF, yulu kunatokea M23, sisi tunakuwa katikati, tunakosa kama tuanjie wapi na tuishie wapi. Alors yeye kama mwanabunge, mzigo yetu na kilio yetu kama alisikia vizuri, ndio ule anapima kuenda tetea haki za zetu karibu na Museveni ili tupate amani kidogo, ila haijafika mwisho, yeye aendelee kuenda sensibiliser tena kubeba kwa mbali hiyo malalamiko yetu, tupate usalama unaodumu zaidi kwetu. Na ya muhimu sana tunamshukuru na endelee vile kutafuta Manivo zake zote tupate amani kamilifu huku kwetu, kwani yeye ni mtoto wa kwetu na anaishi kwetu, anajua hali ya kwetu. Wakulima wamekosa wapi waendelee, kwa kulima hakuna uporaji. Sasa serikali basoda, disons basoda ya kwetu sasa ndio wanakuwa sawa waadui. Sasa tunakosa kama nani njo atachunga nani. Hivi gizi ametuletea UPDF, na gizi mission ya UPDF ilikuwa kusaka tu ADF, haikukuwa kumission ya M23. Abo batusaidie sasa, nabo kama balikuya tu kutusaidia, batusaidie, batuchunge gizi wanavyochunga watu. Na hivi tunashukuru sana mzee Antipas Nyamwisi na kupitia mjumbe wake Maître Muhindo Mulimbi Jackson ambaye ametufasiria zaidi sana mission diplomatique yake mzee Mbusa Nyamwisi. Vraiment tunashukuru sana na Mungu ataendelea kumbariki. Hii ni sauti ya population ya Lubero, vraiment tunasema Mungu atamsaidia sana. Merci.
Basi ni kufikia hapo, ndugu mtazamaji, sina cha ziada. Kabla tukomeshe, kile ambacho nitakuomba wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabonner, huo ni muda wako wa kujiabonner. Naomba vile vile usikose kulike, usikose kuacha komenti yako, na hatimaye usikose kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, yaani kushare kwa wengine, kupartager kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu, na hiyo itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, tunasema asante kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.